Tara, tuko under attack. Nauliza nini naona? Naona wanajeshi wako na yellow sellotape na wanatupiga marisasi na madrone zao pia zinakuja kwetu. Na mimi nikaambia komanda, komanda, group yetu iko under attack ya kwanza imeenda ya sita. Hivyo language barrier, walianza kunyeshewa na madrone. Kuna hii drone inaitwa Baba Yaga ilianza kuangusha ma grenade bombs kwa kwao. Hata kama ni mtu wa ile side ingine utaangalia alikuwa amebeba nini. Sasa ukichukua biscuit, maji, vitu kama hizo, bread. So ulikuwa unapata maybe nikipata mkate kwa mtu mwenye alikuwa ameshauliwa, nachukua hiyo ndo na hawa ni kuhunt hizi mabodies, kuangalia kama kuna kitu unaweza kula, maybe mkate, vitu kama hizo, maji, makojo na utakunywa yako, umefika mahali umekunywa makojo, throat imeanza kufurafura na huko ndani. Hapo ndo nilipigwa na drone sasa ile ya kunimaliza, na hapo ndo mahali nilipatanga injury, nikapata injury yangu. Nilipigwa na drone, nyuma ililipuka kwa mgongo, nyuma ililipuka kwa mgongo. So juu mimi nilikuwa hii side hapa na huyu jamaa mwingine alikuwa hapa kando yangu, sikupata ile direct impact. Huyu jamaa kichwa yake ilipasuka huku, mkono yake hii na mguu yake hii side ingine. Ni kama nasema huyu ni kama Mungu alimleta hii side kuni shield kidogo.
Yes.
So nilikanasikia tu kitu na sanduku kilango ndi kitu kama hiyo ilipatikana, nimefanya nini, nimeanguka chini tu, nilianguka chini. So nasikianga tu kwa radio, yani pole pole, tara tara. So najaribu kuangalia kando hivi, naona ule best yangu amelipuka, manyama ndo hizo zimetoka, yeye ashakufa.
Hapa nikiwa nimeachwa sasa front na control. Tulikuwa tumetoka mission ya kwanza tumeshinda. Yermak vijana face Yermak alilipuliwa na nini? Na artillery. Unaona mwili ya mtu inaoza hapo mfupa. Unaona? Unaoza hapo. Alikuwa anakulwa na umbwa ikiwa na
Niko na huyu rafiki yangu from South Africa.
hao wenye ile tulikuwa tuna sign contract. Tulikuwa tunajua alafu
Then there's another one here from South Africa too.
huyu ni Zimbabwe alikufa huyo.
Then there's a lot of them.
Wale wote walikufa hapo. Ndio mama. Unaona? Alikuwa ameinua. Ndio tulimwacha.
Ni aje bro?
Ah, poa poa sana.
Uko salama?
Ah, niko salama.
Okay, karibu, karibu sana kwenye stori zetu.
Nashukuru.
Pole sana kwa what happened and sisi tunasema kwamba we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Kweli.
So feel free, hapa ni nyumbani kwa kila mtu. Hii platform ni ya Kenyans na ni ya Africans wote ambao wanatusikiza, even wale wenye wako majuu, wote wenye wanatusikiza. Hii platform haina mtu, haichagui mtu, okay?
Kweli.
So kitu cha kwanza bro, kabla tuanze bro, naona umepiga hii yenye umepiga kwa uso mnahitaji?
Hii ni face mask ile kuficha, yaani ile kuficha identity kidogo mkienda ambush kitu kama hiyo. Ehe. Pia also kuprotect kwa jua kitu kama hiyo, sunburn na kitu kama hiyo.
Okay.
Ni mask off yani.
Okay. In short bro, umekuwa mwanajeshi,
Yeah. Sikuwa mwanajeshi before, lakini kwa sasa hivi naweza sema nimekuwa mwanajeshi, nimeserve.
umeserve
Yeah. Nimeserve kitu kama miezi 6 Russia.
Russia na kuona uko na something hiyo yenye iko karibu na mic, hiyo yenye iko hapo kwa shingo. Hii kitu naonanga sana wanajeshi wakiwa nayo. Hii kitu inamaanisha nini?
Hii ni tag number, yani namba yangu ya jeshini. Ni kama identity yangu.
So inakutambulisha Kenya ama kule,
Inanitambulisha kule Russia.
na ulitoka nayo?
Naweza sema ilikuwa ni kaa kibati ya Mungu juu manake ilipatikana, but pale kwa wakati wa kufanya body search nikawambia ni zip. Nilikuwa nimeweka Kwa mfuko ya mbele huku mbele kidogo. So wakati nilipita kwa nini body scanner, wakaniuliza nini kwa hapo, nikamwambia ni zip, na ni ukweli nilikuwa nimevaa jeans hiyo siku. So nikamwambia ni zip ndio iko na shida. So hawakufuatilia sana na wakaniachilia, nasema ilikuwa ni bahati ya Mungu niliweza kutoka nayo.
Hii tag ndio imebeba everything of you in Russia.
Yeah, hii tag ndio imebeba information zangu zote, jina yangu, mahali nimeondoka, military, battalion, kila kitu.
Damn, my people, are you ready to get the movie? We have a movie in front of us. Kama mnaonanga movie pale Netflix, unasikianga zile za kina Frontier. Today we have our brother and tumekuwa tukisikiza madem, and sometimes it's also good to listen to men, tuweze kujua men ni vitu aina gani ambavyo hupitia. Bro, tukianza sana, labda kwa mtu ambaye hakujui, unaweza tutolea hii ambayo unasema inaitwaje, hii yenye iko kwa kichwa, tunaweza kuwa yes.
Mask it off. Ah, ni sawa, ndatolea.
Kalau tuweze kujua nani tunaongea na yeye, itakuwa nzuri. Ala, kumbe unakaa tu hivi poa.
Ndio hiyo.
Mademu wenye mko kando bro, kwanza kabla niweze kuongea, umeoa?
Ah, nilikuwa na mtu lakini kulikuwa na machallenges hapo kiasi hapa na pale, so hatungeweza kuendelea.
So hamuko pamoja?
Kwa sasa hivi yani hatuko pamoja na and pia maneno ya mapenzi saa hii naona kaa bado itangojea kwanza.
Wanadada mkae kando, msikize story alafu mtume CV baadaye. Kwa nzuri tu. So bro, kwa mtu ambaye anakutazama, mimi kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na life ilianzia wapi bro?
Okay, majina kamili naitwa Stephen Omondi Owino. Nimezaliwa hapa Nairobi and nimesomea mashambani, naweza sema nimesomea Kisumu kule Siaya Alego huko shule ya Yenga Secondary School kule. So naweza sema maisha ikuwa rahisi that much and being that nimetoka kwa familia ya watu wengi, tulikuwa like 10 siblings and mi ndio first born. So hata venye nilimaliza form 4, ilikuwa napata wao wengine bado walikuwa shule into different classes and wengine pia wako high school. So unapata hiyo ndio mzae afanye mjei, afanye mjengo, hakikishe kila mtu amekula, kila mtu ameenda shule, inakuwa ni ngumu sana. So in between, after kumaliza form 4, yenye nilimaliza form 4, yenye of which nataka ni appreciate my parents, they really did a lot. Ikuwa rahisi mi nifika hata hiyo form 4. So nikaanza kuingia into hizi kuhustle, kufanya mjei na mzae na pia kuhawk njugu, nikanauza njugu yangu na kufanya mjengo yangu hapo in between hapo polepole. So life ijakuwa easy that much. Then through hizo kazi hapa na pale, kuuza njugu na kufanya mjengo pale, mjengo kama iko auza njugu, njugu kama nini pia inaenda vibaya, narudi kwa mjengo, jengo nini kazi ikipatikana. So in between hapo ndio nikachanga do zangu kiasi, nikaenda nikajilipia hii course ya kufanya driving, nikapata driving license. After hapo nikajoin hiyo wanasema online cabs, hizi Uber, Bolt na stuff kaa hizo. So nikawa nafanya hizi online taxi, nafanya online taxi hapa na pale, and through that ndo pia to come back tuna ile story ya kuwa na mtu, ndio nilipata dem hapo, tukawa pamoja, tukakuwa hadi na mtoi. Then hapo ndo ma challenges zinakuwa mingi hapa na pale. Inapata zingine unapata dem hataki niende job, anataka nikae hapo. Maybe nikipata kazi ya nje hataki niende, anataka nikae na yeye pia. So pressure inakuwa ya kuangalia huyo wife, ya kuangalia mtoi na maparo pia ndo wale pale juu, wale wengine wanatoka pale nyuma, unaona. So naweza sema ijakuwa that much easy kuhakikisha that everything ina run smoothly as a firstborn. Ile pressure yote inakuja in between. At the same time wanataka pia nijenge nyumba kule ushago, unaona. So unapata as a firstborn kuna ile kwa Kijaluo kuna ile kenye tunasemanga kitu kama simba. Sasa unafaa kujenga hiyo nyumba kwanza, ndio ule mwenye anakufuata pia ajenge.
So unapata hiyo pressure yote inakuja na huna pesa, unanipata? Na mzae pia kuna pressure yake, kuna watoto wengine kama nane wenye wanatufuata nyuma juu nilikuwa na sister wawili lakini mmoja alipass.
Mhm. Oh, pole.
So unapata hao wengine wanafaa kuenda shule, mi pia na struggle hapa na Uber na Bolt, na unaelewa tu venye hizo nini saa zingine venye kazi life mtaani venye iko hard. So unapata nikiwa kwenye hii situation singeweza ku nini kusustain wife juu pia hataki niende job, anataka nikuwe na yeye. So hata kama opportunity imekuja ya kuenda kazi maybe kama hizi zenye watu wanaendanga Gulf hizi,
Yes.
juu niling'ang'ana nikapata hadi passport. So unapata nikitaka kuenda nje hataki niende, anataka nikae na yeye, anasema we can make it in Kenya, kitu kama hiyo. Na kazi pia hakutaka kabisa.
Ya, hakutaka kabisa. Mm.
So tukienda job ukirudi late ni vita, ni maneno mob, kitu kama hiyo, unaona? Na pia unaweza elewa saa zingine mjengo umeenda umerudi kama umechoka, yani unataka tu utulie, yeye haoni hizo, unaona? Then pia easy life ndio anataka kitu kama hiyo.
Mm.
So hatungeweza ku catch up vizuri hadi ikafika time akajitoa, maneno ikakuwa mob juu sikuwa nataka pia maneno ikuwe mingi juu ya situation siku hizi unapata unaweza end up mumepigana kitu ikatokea, unaona, kitu ikatokea in between. So tukapart ways hivyo. After kupart ways nikaa naendelea na ile kazi yangu Uber na Bolt hapa na pale, and suddenly nikiwa kwa simu an advert ika pop up kwa simu yangu, juu pia nilikuwa na angalianga hizi kazi za majuu, scholarship, kitu kama hiyo. So in between nikaona advert ime pop up kwa simu yangu, kuangalia nikapata bas ni ile kitu yenye natakanga ku advance kwa kitu to do with the construction. So kwa ile harakati ya kuangalia sikuwa naichukulia serious, but nikaona ime open up vizuri, kila kitu iko sawa, nikaona ni kila kitu ni free by the way. Ndio kufinya finya ile kitu advert hapo hivyo, naona a scholarship ya construction ku advance na bado utapata employment. Nikawa sitaki kudiscuss kitu kama hiyo juu opportunity ikikuja kwanza unafuatilia kwanza without ku open up to anyone, ku consult kitu kama hiyo. So nika apply advert, wakaitisha passport, kila kitu, details zote. Wakaniuliza, "Are you ready to relocate to Russia for your training and kuingia kazi?" kitu kama hiyo. Na mi pale nikasema, "Ah, mi niko ready, kila kitu iko tayari," kitu kama hiyo. So sikuwa najua ati kitu kama hii inaweza kuwa reality, juu unapata most of the time ukipata kazi inakuanga ni uongo, ama unaenda up unalipa kitu na uendi. Juu pia kuwa na ile experience ya umelipa kazi alafu baadaye unapata hiyo kazi si ya, ni kazi yenye haiko, kitu kama hiyo. So venye niliapply waliniambia wait within a week visa yako itakuwa imetokea, kitu kama hiyo. Mi nikiwa nimetulia bado naendelea na kazi zangu hapa na pale, a call ikatoka directly from Russia, nikaambiwa successfully visa yako imetoka and be ready to travel in the next 3 days, kitu kama hiyo. Ndo nikasema, ah, kumbe hii kitu ni serious, acha nikadiscuss na mzazi, nimwambie mimi nimepata scholarship, naenda kufanya nini, naenda kufanya training kama hii, alafu baadaye nitapewa job. Mzazi akakataa. Mamangu alikataa akasema hapana, sasa hivi venye kuna vita kule Russia, vitu kama hizo, sidhani kama ni mahali pazuri mahali pa kuenda. So ya kwanza nikasema, ah, ni sawa, acha niachane nayo, inaweza kuwa ni ukweli kuna vita, hakuna job, si nikaachana na kazi hivyo, nikaachana na hiyo story hivyo. Wakanipigia simu tena wakaniambia mbona huku tupatia feedback, tikiti pia tukakutumia ukaacha imeenda hivyo. Nikawaambia hapana, nilikuwa na issues na immigration, of which nikawadanganya, lazima ningewadanganya ndio nione kama bado ni watu serious. Wakanitumia tikiti ingine tena, wakaniambia hapana, we kuja, hii kitu ni ya free and ita change life yako. Na mi pia nikajiangalia nikaona yenyewe nime struggle sana, inaweza kuwa ni opportunity and na waste. So nili have to accept that opportunity, nika travel without informing, sikuambia wazazi kitu yote. Nilitaka tu nikasema, ah, maybe inaweza kuwa ni opportunity, acha nikifika, Mungu akifungua njia ndio niambie wazazi kitu kama hii imefanyika and mi saa hii niko shule na train ama nimeanza kuearn, kitu kama hiyo. So unapata hata venye nilipata visa nika travel, kila kitu ikakuwa tu sawa, hata venye nilitoka Kenya, yani kila kitu ikakuwa tu sawa. Kufika juu nilitoka Kenya nilipitia through Sharjah, Then from Sharjah to Moscow. So immediately venye nilifika Moscow, nilikuwa nafikiria wale watu wenye walikuwa wamenipea opportunity ya kuja kulearn na kuja kupata kazi ndo wameningojea hapo. Ndo nilipata completely vitu ni different. Completely vitu zilikuwa different, tofauti. Venye nilifika Moscow, kitu ya kwanza waliniuliza passport iko wapi, nikawapea passport. Simu, nikawapea simu pia. Aya, wakaniuliza on what purpose umekuja huku? Nikamwambia mimi nimekuja scholarship kitu kama hii, na hii ndio mwenye ndo mwenye alini invite, atanipea kazi after training. Wakaniambia ngojea hapo. So mi nikaenda nikakaa kwa kiti ingine hapo hivyo nje kwa immigration au maofisa wakaniweka hapo nje, ikawa nimekanga tu nimetulia nimetulia tu hapo hivyo polepole, naongojea. One hour ikapita, the second hour ikapita, the third hour ikapita. Kidogo from nowhere naambiwa nimekujiwa. Juu nisikuwa najua anything, mi nika comply, nikasema ni sawa, watu wangu wamenikujia. Kutoka nje tukatoka nao vizuri immigration, passport yangu alikuwa ameshapatia mwenye alikuwa amenikujia. Simu nayo wakampatia. Bado nauliza mbona simu yangu imechukuliwa, naambia for security reason, juu ya vitu zenye zinaendelea itabidi enda amekubebea simu, kitu kama hiyo. Nikasema ah, ni sawa. Nje ya airport tukachukuliwa na gari. Hapo nje ya airport nilipata kulikuwa na other Africans yenye pia walikuwa hapo nje, so nikaona ah, kaa kuna Waafrika basi na inakaa kila kitu iko sawa.
Lakini si Kenyans.
Si, they were not Kenyans.
Okay.
Walikuwa
In Kenya mlitoka wangapi?
Kenya nilitoka peke yangu, but kule airport nilipata South Africans, Zimbabwe na kulikuwa na Wakenya pia walikuwa wametoka side za Qatar na Dubai.
Okay. Okay.
So tukakuwa mixed Africans pale hivyo na two Colombians pia walikuwa wamefika. So kufika hapo hivyo tukaekwa kwa gari, wakatuambia that mali mtafika hapo ndio mtafanyiwa admission. Hivyo ndio venye tuliambiwa, juu walikuwa naongea Kirasia, so ni mtu mmoja tu ndo alikuwa ana translate, ile ana translate kwa simu, alafu tunaonyeshwa ati mali tumefika ndo tutafanyiwa admission na kila kitu. So kutoka airport tulitravel a long distance, sorry, tulitravel a long distance, a long distance kweli kweli. The next day tukafika mahali hatujui, ilikuwa ni kanyumba but out of the city completely. So nikawa najiuliza na hapa mahali tuko ni tuko wapi, kitu kama hiyo. So tukaanza kuulizia simu, simu ziko wapi, ndio tukapewa simu.
This is a travel of how many hours?
Tulitoka asubuhi airport till the next day.
Ah.
The next day tuna travel, tunafika mahali tunasimama, tunaambiwa tushuke, tunapewa nini, snacks na drinks, tunakunywa tena tunarudi kwa gari tena, ni safari hivyo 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 hivyo. Tukaenda tukafika mahali juu huwezi track mahali huko, hauna simu, hauna anything, hauna internet, yani uko blackout completely. So baadaye tukiwa tumefika end trip mahali tukawa tunafika, tukapewa masimu na passport, tukaambiwa mtapanga line. Sasa kila mtu alikuwa anapanga line na simu yake na passport yake. After hapo, aha. Sasa ndio tunakuja kujua mahali tuko, it is a military administration center, si mahali pa anything to do with the institution ama ni shule ama ni anything.
Noma.
Tuko kwa in military administration center ndio. Naweza sema naweza shukuru kulikuwa nao watu sikuwa najua vizuri, baadaye nilikuja gundua ni ma agent walikuwa na pia wanaleta watu from different within the hiyo area wakileta hapo. So kwa kiherehere mtu akanisalimia, "How are you?" Nikamwambia fine. Akaniuliza, "Where are you from?" Nikamwambia, "I'm from Kenya." "You are from Kenya? Ah, good, good, good. I have my friend from Nigeria, say hi to him." So kwa ile simu kunionyesha hivi, naona alikuwa anaongea na mtu hapo hivyo kwa simu. Nikamwambia, "Hi, how are you?" Na huyo jamaa anaongea naye amevaa combat tayari, anakaa ni mtu mwenye ni soja. Nikamuuliza, "Is a military?" Akasema, Yeah, is military." Nikamwambia, "Okay, is a military, okay." Nikamuuliza, "And where are we?" Akaniambia, "You are in Ufa, you are in Ufa state." Kwa kuniambia "You are in Ufa state", nikaona ameangaliwa na ule jamaa mwenye alikuwa anatupange line. Unaona, wameangaliana, kuna venye waliangaliana wakapeana masignal, ule jamaa akachange tu face mara moja akatuacha hapo hivyo. Venye alikuwa anaongea kama amefurahi na mimi hivyo, nikijaribu kumuuliza akachange tu face mara moja na akaenda. So nikajua tuko Ufa.
Kitu ya kwanza tukaambiwa, tukafanyiwa admission, tukapewa kila mtu na room yake hapo Ufa. Kila kwa Africans tulikuwa kwa room yetu, tulikuwa watu kama 12. Wale Cubans walikuwa Cubans pia wakawekwa na Colombians kwa room ingine tofauti, juu walikuwa wanaongea Kispanish. African wote walikuwa wanawekwa kwa room moja, Nigeria, Kenya, Zimbabwe, South Africa kwa room moja. Then Russians nao juu walikuwa local pale, hao walikuwa wanawekwa peke yao sasa hivyo pia kitu kama hiyo. Then the next day sasa tukaanza kufanywa documentation, kila kitu inafanywa, tunasema tunafanyiwa admission that ni mtakuwa trained under military, kitu kama hiyo. So wakachukua passport, tukaenda tukapiga zile mapicha nusu, passport size photo, kila kitu ikafanywa, yani hiyo the next day kila kitu inafanywa. Then tunaambiwa that ndio mkuwe admitted, kila kitu tunatafakisha that mko sawa, nyinyi si wagonjwa, mtaenda kufanya medical test. Tukafanyiwa medical test, kila kitu iko sawa. Then wakatuambia nao ni documentation zenye tunataka kufanya. Tukawa tunafanya documentation, tukafanya documentation vizuri hadi kila kitu ikakuwa poa. Wakatuambia sasa mtangojea. Hiyo ni ile day ingine tunaongojea sasa, tunaongojea tu, tunaongojea. Tukaambiwa that tunaenda kufunguliwa mabank account. Hiyo ndio tukaambiwa tunaenda, hatujui bado bank account zina nini, but tunaambiwa yani documentation zenyu zinahitaji lazima mkuwe na bank account, vitu kama hizo. Sasa mmoja unafuatilia tu kile tumeambiwa juu ya language barrier hapo, yani hatuelewani. So tukaenda tukafungua bank account. After hapo the next day tunaambiwa ati tunafaa kusign contract ya nini, ya shule ya training. Sasa juu tumefungua bank account tunafaa kusign contract. Contract yenyewe kila kitu imeandikwa kwa Kirusia, na hapo unaona Ministry of Defense hapo juu imewekwa kwa Kirusia, ile logo ya Ministry of Defense. So kwa African sisi ulikuwa unafunguliwa hivi page, unaambiwa sign here, anakwambia sign, alafu una sign, yani ile mbio mbio wanakuharakisha sign hiyo. Ukimuuliza translate, anakuangalia anakuambia sign, unaona sign, sit down, yani ile command. Sasa mmoja nikasema hapa itabidi tu nimecomply, tumecomply nao juu bado sielewi nini inaendelea. So tuna sign hapo, tuna sign, tukasign kila kitu. After kusign tukaambia okay, now wait outside. Tukatoka tunaongoja nje pale. So after kungoja hapo, wale Cubans nao wakasign, na wa Cubans pia wakasign, but hao walionyesha contract yao ndio wakapiga pictures vizuri kila kitu, unaona. So hapo nikaelewa kuna ubaguzi, kuna racism hapo, nikaona ni kama kuna racism hadi nikakuja nikaja kuuliza hao Waafrika wenzangu, nyi pia mume notice kitu kama hii inaendelea? Wale wamepiga picha contract zao wakatumia watu wao kitu kama kuonyesha wako mahali fulani na sisi nao wamekataa. Wakaniambia hebu tuulizie. Sasa ile harakati ya tunataka kuulizia contract nini nini, tunaambiwa ati yo they will get back to us, kitu kama hiyo. Tukasema it's okay, no problem, hata tutulie, maybe hii ni venye hao wanaendesha vitu, wanaendeleza vitu zao. Tukiwa tumekaa hapo, wakatuambia our session will be starting kitu kama day ya tatu. Sasa tukaanza kufundishwa basic Russian language. Unaanza kufundishwa kitu kama A, B, C, A to Z in Russian language, uelewi kitu yoyote. Tunaona command zenye tunaletewa ni za bunduki, za combat, yani zile ma commands ndo tunaanza kufundishwa basic command. Ai, nikauliza mwalimu, juu mwalimu anaitwa Uchitel. Uchitel kwa Kirusia ni Uchitel, a teacher. Nikamuuliza mwalimu, nikauliza mwalimu translate. Ukimwambia translate na kuletea simu yake alafu na translate. Nikamwambia mwalimu, si tulikuwa tumekuja, mimi nilikuwa nimeletwa na story na construction, after hapo ndio nafaa kusoma construction, after hapo ndo nafaa kupata kazi kwa construction company ya Wakran, company yenye ilikuwa imerecruit inaitwa Wakran. Akaniambia you will do, akaniambia you will do basic Russian language first. You cannot, lazima tufanyishie basic language kwanza before tufanye nini, tuende to learn vitu zingine zote. So nikasema so lazima tu understand language. Tukafanya language vizuri for 5 days. Hiyo ni week, almost one week tunasoma language. After tumekuwa tumesoma language vizuri, sasa ilikuwa ni haraka haraka yako. The more unaelewa language, the more unaekwa into different, yani unamalizia haraka haraka, labda uende kitu kama hiyo. So after tulifanya one week, ikawa watu wengine wajaelewa, wajashikanisha anything.
Tukaambiwa nao tunapelekwa into institution yenye tunafaa kwenda kusomea. Walileta basi. Kwa hiyo basi tukaambia tubebe kila kitu yetu, bags na everything. Tukaanza safari from Ufa. Sasa mojawapo tumepewa simu, tumeshafunguliwa bank, na kwa hizo banks tumewekewa kitu kama 500 ruble kila mtu. Ndio mmoja ukifungua bank lazima ikuwe na balance, kitu kama hiyo. Sasa nikasema, ah, hii balance yenye niko nayo acha nifanye nini? Acha nitumie kununua internet ya pale hivyo nikuenge nayo nikiona mahali tuna track mahali tunaenda. From Ufa tulipelekwa Orenburg. Orenburg ilikuwa ni military academy, siyo shule. Hapo Orenburg tukafika, tukakaa, tukapumzika. From Orenburg tukapelekwa Tutros. Tutros pia ni military academy. Tukasign karatasi ingine hapo pia yenye inamaanisha, niliona hapo kwa hiyo karatasi wameandika kitu kama 400,000, kitu kama 400,000 ruble, kitu kama hiyo. So tukatoka Tutros. Tutros tena tukatoka tukaenda Camp Samara. From Camp Samara tukakaa hapo kidogo, tukachukuliwa na basi ingine tena. From hapa naona we are moving from one location to another, one location to another, and these are all military academy. Kitu kaanza kuniambia ni kama vitu haziendi vizuri. Naona ni kama yani vitu hazi make sense to me. Juu how comes venye tunabadilishwa ni our only military academy? So nikauliza rafiki yangu, "Eh, ni aje poa? Kwani wewe ulisign contract gani? Wewe ulikuwa unaenda wapi?" Akaniambia, "Ah, mimi nilikuwa nimekuja na kufanya security." "Ulikuwa umekuja kufanya na security?" "Eh." Mwingine pia ilikuwa ni security, construction, wengine kusoma, wengine vitu kama, kila mtu alikuwa na different kenye alikuwa amekuja kufanya. So juu wale ma Cubans hawako wanaelewa Kizungu, walikuwa wanaongea tu Kispanish only. So tungeweza kujua nao kenye ilikuwa inaendelea. So kufika Camp Samara pale, tukaambiwa from Camp Samara we are traveling to mahali inaitwa Donetsk region. Walikuwa natajataja Donetsk, Donetsk, kitu kama hivyo. Tukatoka Camp Samara tukielekea sasa kwa pale kwa map, nikiangalia kuuliza kwa Google Maps, where am I? Where is my location? Naona my location inaonyesha tunakaribia kuingia Ukraine, Donetsk region. Unanipata? So tukiwa tunaingia hapo Donetsk region, tukajua hapa tumefanyiwa, tumechezwa tayari, mahali tumeshaingia, there's no way out. Hapo ndo nilikuja kugundua tumeingizwa jeshi ya Russia. And haikukuwa nini, haikukuwa ni ile scholarship venye nilikuwa nafikiria or anything. So after tuliingia Ukraine, of which ni Donetsk region, tulifika mahali kwa border. From the border tukashuka sisi wote. So tukaambiwa tutafanyiwa search. So hapo mnafanyiwa search simu, kila kitu, any electro gadget umebeba, unaangaliwa, unafanyiwa search. Tulifanyiwa search na military within the border pale. After kufanyiwa search, tukabebwa na sana lori za jeshi. Hizo malori zinakuanga nini, sijui hapa Kenya kuna hii jina yenye fulani zinaitiwanga hizo malori hizo. Tukabebwa na hizo lori sisi wote. Tulisafirishwa hadi to the first military base ya kwanza, iko ndani ya kichaka kule hiyo area ya Donetsk hapo. Tukainterrogatiwa, tukaulizwa mbona mumekuja huku? Sasa vitu zimechange, tunaulizwa mbona mumekuja huku, mumekuja kufanya nini? Sasa wale wajui kwa nini tumekuja, unaona, juu tulikuwa in civilian. So tukiwa tunataka kusema that tumekuja si tuliitwa shule, vitu kama hizo, vitu kama hizo, naona jamaa anasema mobilize kwa Kirasha, mobilize, chorne hii group, chorne ni black, mobilize, kitu kama hiyo, chorne hii group, mobilize. So mojo, nikawa nataka yani ni catch up, nasikia mobilize kitu kama hiyo. Ah, nikasema okay. Yani hakuulizia sana, akasema tu okay, akacheka. So huo mwenye alikuwa anatuinterrogate alikuwa ni mama, akacheka. After kucheka tu hivyo polepole akanyamaza, then tukaambiwa tungoje tena, lori ingine ikatutoa hiyo area hiyo ile. Sasa tukiwa tumeingia pale Donetsk, hiyo military base ni administration ya foreign soldiers wenye wamekuja, wale wamekuwa mobilized na wale pia Wale maconscript na watu kama sisi wenye wameletwa hapo. So after tumewekwa hapo, wanakapiga masimu, wakapiga piga masimu ati hii group iende mahali fulani, hii group iende mahali fulani. Kutoka hapo tukapelekwa sasa Donetsk Oblast. Hapo ndo mahali tulikuwa tunaenda yenye sasa ndo hiyo ndo battalion base sasa maliko pale battalion base hizi ni baadaye nikiwa sasa naanza kujua ku trace back kila kitu. Nikiwa sasa pale battalion base tuliweza kupewa simu, but tukaambiwa hizo simu tuweke airplane mode na tutoe ma sim card. Either tunatumia wifi yenye tutakuwa tumepewa hapo yenye ilikuwa ni Starlink, ama tukieka simu zetu tunaweka, lakini tunaongea na familia, then baadaye tunaweka airplane mode. After hapo venye tulifika hapo, tukaitwa, tukaanza kuambiwa that kulingana na sheria yenye tumesign, kulingana na contract tumesign, imeandikwa that we are going to serve one year in military. Hapo ndo nilistuka ati sasa umejua there's no way back. Umejua ukisomea kitu kama bado uko huku Russia, maybe at least unaweza kataa. Hapa tuko Ukraine already, Donetsk Oblast. Sasa ule battalion commander anatuambia, ametuambia kwanza, akajiintroduce, akatuambia nashukuru sana venye mmetujoin kuja kutusupport, kuja kutusaidia kwa hii vita yenye inaendelea. Ai, sasa umejua bado hatuelewi vizuri. Kulingana na contract yenye mumesign that mtaserve for one year and mtalipwa salary ya 350,000, 350,000 kitu kama hiyo, 350,000 monthly ruble, and mtapewa 2 million ruble bonus, kitu kama hiyo. Tukasema yani, umejua yani out of shock, yani immediately umeingia military. So juko pale tukaambiwa msiogope, msikuwe na worry, mtafanyiwa training vizuri, kila kitu kwa sawa. And hata hapo nyinyi hamtaenda vita, mtakuwa mnafanya nini? Mtakuwa tu mna hold the line, mna protect tu yani ile places zote wameshachukua, kitu kama hiyo. So in between bado yani my heart is so heavy, yani juu mi sina experience yote ya jeshi. This is the first time I'm getting into this, kitu kama hiyo. Sina experience yote yani completely. Wale pia wakakuwa shocked. So in between wale ma South Africans wakaanza yani they were happy into it, nilikuwa nasema it's okay, it's a big money, yeah, at least it will change my life, vitu kama hiyo. Then wale Cubans sioni hata kama wako na shida yote, is like they already knew that they were coming for military, kitu kama hiyo. So mimi yani sikuwa ni ile satisfied, unaelewa?
Yeah.
Wakauliza anyone with any question, nikamuuliza battalion commander, so after mimi kumaliza hii nitaendelea na kusoma, juu mimi nilikuwa nimekuja kusoma alafu construction alafu ndo nipate kazi. Akaniambia that ukimaliza hii one year tutakupea passport, tutakupea citizenship and pia tutakupatia pesa kumaliza, tutakupea medals. Nikawa convinced kwa hati yangu, nikasema okay, juu nimeshaingia huku na siwezi rudi, then acha nifanye nini? Acha sasa nikaa navumilia juu tayari nishaingia. Na with that tumesomewa policies za hiyo battalion, wakatuambia and mahali mumefika sasa, there is no turning back. If you try to run away you'll be jailed for life. Another thing, utawekewa criminal cases. Ikawa tena they are threatening us, unaona hapo hivyo, ikawa tumekuwa threatened tena. Sasa tukaambiwa the only option, just comply and everything will be okay with you. Sasa ni ile like you are kidnapped, unaona, you are detained. So psychologically unasema hapa sasa acha tu nifanye venye hawa watu wanataka. So nikawa hapo nikaanza, juu niko na simu pia internet hiyo area iko, so ndo watu weka at ease, wakatuambia don't worry, tutawapatia time nyinyi wote mtaongelea na familia yenyu, wajue mko sawa, kila kitu iko poa. And ni ukweli, by the way, in that week wakatupatia one day tukawa tuna chat na family. So ilikuwa tumepata tumeshapotea, tumepotea for almost one week without communication, so the families walikuwa worried, hata hao South African, their families were worried. So nikarudi online nikatumia my parents message na ati niko sawa, kitu kama hiyo, and there's no problem, usikuwe na worry, kila kitu iko poa, but niko wapi? Niko Russia.
Wakati mama alisikia uko Russia na alikukataza usiende, alikuwa amekataa usitoke kwenda. Response yake wakati ulimwambia mama I'm here?
The first thing, mamangu alistuka sana. Mamangu alistuka sana hadi akaanza kulia. Aliniambia, "Mwanangu, nilikuwa nimekukataza hii kitu, mbona umefanya hivyo?" Na my mom actually is a pastor. Hadi alikuwa amelia, "Nilikuwa nimekukataza, sikuwa na hisia mzuri kuhusu hii kitu." Yaani alikataa hata hakuitikia, hadi akaniambia, "Ni sawa, umeshaenda, lakini be careful, ndakuombea." Nikamwambia, "Mama, usijali, mahali tuko tumeambiwa hatuendi mahali vita iko." Unajua alikuwa anajua vita iko wapi, iko Russia. But vita iko wapi? Iko Ukraine, Past border ya Ukraine.
Ukraine.
So akaniambia ni sawa, but kuwa online ukiwa tunaongea na wewe, kitu kama hiyo. After tumeongea na wazazi vizuri, kila kitu vizuri, tukakata tukaenda offline. Tukaambiwa the next day tutakuwa tunaenda training, tutakuwa tunaenda training sasa. Training yenyewe bado tujajua ni training ya what type of training. Tukaambiwa we are going for military training.
We,
So military training ilikuwa ni one week, one week mzito hadi training, kukimbia, kubeba bag mzito, kutumia bunduki, kujua the type of mines, vitu kama hizo, na ku tank mine, trooper mine, yani all sort hizi malepe stock, grenade, kila kitu, hizo takataka zote tukawa tunafundishwa within one week, yani wanataka tumalize within one week. So one week ikaisha kama tumefanya training, imepata kama nimepoteanga, hata wazazi wangu wajui nini inaendelea. So the second week tukiwa tunarudishwa drone training, hii drone combat sasa, ilipata kama some of us wenye walikuwa kwa hiyo one week training wamepelekwa nini, wametolewa kwa hiyo group yetu, hatujui mahali wameenda, hatujui wameenda wapi. So tukiwa hiyo training South Africa ndo kaanza, "Mlituambia after tumemaliza hii training ya wiki moja, wiki mbili, mtatuwekea ile bonus yetu yenye tulisign kwa hiyo contract. Mbona hatuioni na familia yetu wanateseka Kenya, nini wanateseka nyumbani, at least watumie kitu wakuwe nayo," kitu kama hiyo. So venye walianza kuona watu wameanza kuitisha pesa, hiyo siku tu wakatuambia, "Msijali, tumesikia malalamishi yenyu. Leo tukitoka hapa training ground ya nini, Polygon." Polygon ndio iliko, Polygon ndo ni training ground. Tukitoka hapa Polygon tunaenda wapi? Tunarudi battalion base and tunaenda kwa address hiyo issue yenyu, mja receive pesa zenyu, kitu kama hiyo. Hatukuwa tunajua tukiwa tunatoka hapa training ground, kule battalion base walikuwa wameshatayarisha kila kitu, new uniform, bunduki zako, magazine zako, grenade na Sizik. Sizik ni is a cocktail, is a man-made explosive. Walikuwa wameshazitayarisha kutoka pale Polygon kufika hapa. Sasa waligeuka wote wakawa wakali, yani things changed, hadi ile venye walikuwa na smile wanaongea, things changed, unapata hapo hivyo. So venye tulifika wakatuambia kila mtu asimame kwa venye hizo vitu zimepangwa, toeni manguo. Tukatolewa uchi uchi, venye kila mtu venye alizaliwa, yani hivyo naked, kila mtu avae nguo, avae, unaanza kuvaa from the garment, inner garment, hivyo unavaa hivyo. Haya, kila mtu yani tulivaa, kila mtu alivaa full combat, tukavaa full combat tu, kila mtu abebe bunduki yake, tukaambia tuongoje hapo. Tukaambiwa tunaenda wapi? Tunaenda vita, yani tu juu ya pesa. Tukajua sasa hapa ile promise was not real, tulikuwa yani tunadanganywa, ile promise haikuwa real. So after hapo lori kakuja, tukapandishwa lori. Kutoka na lori hapo Donetsk Oblast, tukaenda na lori, tukaenda na lori, tukaenda na lori, tukaenda tuka travel for almost like ilikuwa kitu kama juu from Donetsk Oblast to Selidovo Ni kitu kama niseme 100 km, juu from Salidoa to Pokrovsk is like maybe 20 km, kitu kama hiyo hivyo. So tukafika pale Salidoa. Kufika Salidoa kulikuwa na nini, tukapata wale military wengine wametungojea hapo hivyo, tukashukishwa kwa lori vizuri. Kwanza Salidoa ni kama yani kama military base ya frontline, wenye wameumia wanaletwa hapo, wenye wanakuwa evacuated wanaletwa hapo. Kufika hapo napata watu wana miguu, wengine hawana mikono, wengine wanatembea na mascratches wanakuwa evacuated, wengine wanatolewa madamu ndo hizo. Alafu hiyo bado naona only injured, wale ma injured soja wanatolewa mbio mbio, yani ile kwa ile harakati haraka haraka. Sisi kufika tunaambia bistra bistra, ni ile haraka haraka, bistra bistra, toka kwa lori haraka haraka, bistra. Yani pale Salidoa kumbe pia kuna venye hizo madrone pia zina advance, bado tujui hata drone, the real drone ni nini. Kidogo tukitulia hivyo nasikia boom, kitu imelipuka. Tukaambia bistra, yani ile bistra ni mbio haraka haraka, akurat na ile akurat na jificheni jificheni. Ile umechukua shelter kidogo, tumeenda tukaingizwa kwa basement kwanza. Tumekaa kwa hiyo basement kidogo, tumetulia hivi. Jioni tukabebwa, tukaambiwa sasa mtabebwa na lori hadi mahali fulani, mkifika hapo mtatembea hadi mahali fulani. Night time ilipata kama juu tulifundishwa kuna kitu before tukiwa pale training, tulifundishwa kutumia Alpine Quest. Sisi wote Alpine Quest ni application unatumia ku navigate where you are going, mahali unaenda. Si hii group yote hawako wanajua kutumia Alpine Quest, wakiweka simu zao zina yani ile Google yani hiyo nini haifanyi, yani inapoteza, inafungua hapa inakuonyesha unafaa kuanza kutembea maybe 2 km away from point huko. So venye mi nilifungua kwa app yangu ilikuwa nafanya, so mi ndo nikawa na guide the entire group 16 people. Tukienda venye tulikuwa tumesha toka hapo Salidoa tukafikishwa mahali na gari. Sasa tukaambiwa we will have to walk for 30 km. 30 km ilikuwa ni mahali open ground of which ni a stretch, ni a stretch tu hivi. So tunatembea hapo kwa stretch, tunakutana na mwili za watu, mwili za masoja, mwili za masoja. Unapata mwingine alishakufa hadi mfupa imeturn white, unaona skeleton peke yake ya kichwa. Saa zingine unapata soja mwenye alipigwa kakufa, yani aliuliwa. Yani tukiwa tunaenda, kuna wale soja wanakuja wakikimbia, so sina si tunaenda, drone zinapita, drone ikipita tunaambiwa tutulie kwanza, tusimame. So tunasema bado tuelewi yani mko confused, yani kila kitu nafanyika ni kama yani when you have no idea of what even is going around. Ni unasikia tu mavitu zinalipuka, marisasi huku, drone ndizo zinaenda. So tukiwa tunaenda tunaenda tunaenda, tunaambiwa soja wenye mnakutana nao ni wetu. Kwa hiyo harakati ni kwa redio, na mwenye anatuambia ni one commander mwenye alikuwa na elewa kizungu mmoja tu. Huyu commander anaitwa CJ. Yeye ndiye alikuwa endeni tu, msikuwe na wasiwasi, niko na nyinyi. Yeye amebaki 30 km back from us. Sisi katuambia tutembee na nini na mguu tukienda hivyo. So back to that battalion base, tuliacha Russian soldiers wakiwa na train pale. Sasa si ndo tulitumwa kwanza, Cubans na our Africans, unanipata? So hao walitufuata, lakini hawakutufuata na miguu, hao walitumia another route, but hao waliletwa na gari hadi Pokrovsk mahali tulikuwa tufike. Tulitembea along the way, watu walikufa, watu walikufa kwa hiyo njia, na Russian soldier walikufa by the way kwa hiyo njia, ni ma Russian soldiers to Russian soldiers. These soldiers walikuwa ni wale soldiers walikuwa wanajaribu ku advance towards Pokrovsk, unaona? So sisi tulikuwa tunaenda tunakimbia tunakimbia tunaenda tunakimbia tunaenda tunakimbia tunasimama. Akituambia stop, there's drone coming, tuna stop. Akituambia ndio drone inakuja, shoot the drone. Watu wengine bado yani kwa hii nini yetu we don't even know how to shoot well. Hiyo time nilipata even we don't know how to shoot well. Sasa hata jamaa akijaribu kupiga drone risasi ana miss, drone inakuja inalipuka karibu na mtu mwingine inaua huyo hapo, unanipata? So tukang'ang'ana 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 hadi tukafika Pokrovsk kwa front, tukafika front base, yani ile sasa tunasema ni kama blindage pale pale unaweza jificha hapo. So tukapokewa hapo tukafika vizuri.
Sisi wote tukafika hapo, but watu walikuwa wamechoka tayari, masoja wamechoka, wamebeba bag, yani umebeba vitu mzito sana.
In your first mission, on your way while you're going there, ulikuwa ushapoteza watu wangapi?
On my first mission, along the way hapa tuko barabara, tulikuwa tunakutana wenye wameshakufa. Mtu unapata mtu amekufa bado anajirusha hivi, mwingine unasikia amepigwa mguu, anakuwekea mkono hivi, anakuambia yani umsaidie, unaona, Trista, yani ana Trista, nimeumia, Trista, Trista, brat, Trista, yani anakuambia ameumia, unaona, ukuje umsaidie. Najua ile nini, ule komanda pia anakuambia endeni, hiyo si au huo si mtu wake. Kila komanda alikuwa na watu wake, unanipata? Endeni, huyo atayatumia usaidizi. Sasa atatumia usaidizi, ataachwa hivyo. So tukiwa tunaenda, watu wangu wawili walikuwa wameshapigwa hapo kwa barabara. Sasa nimebaki na watu 14. So tukafika pale Pokrovsk vizuri, hao watu 14, yani kila mtu ako tensed, kila mtu sasa ni ile yani kila mtu anasema tu, yani anaomba Mungu, yani kama anaweza toka pale. Watu wakasema, if this what we really signed off, then we were played, we are played, kitu kama hiyo. So tukifika hapo tukawa divided sasa, watu 14, the first six people, another six group. So hii ni 12 plus two two. Sasa ni mimi na Mrasha, tukaambiwa nyinyi bakini hapa juu aligundua mimi ndo najua kutumia Alpine Quest na mimi ndio naongea na nani, naongea na ule komanda akini direct. So wakatuma group ya kwanza ya sita iende mahali, wakaambiwa hii area imeshachukuliwa, nyinyi mnaenda kungoja tu hizi mabuilding, mnaenda kusimama hapa na hapa, alafu hii group ingine itakuja isimame kwa hiyo hiyo forest line hapo, ndio waongoje hapo, kuna wanajeshi wetu wako hiyo area. Hivyo ndio venye waliambiwa. Alafu sisi, mimi na mimi hapa nikaambiwa nini, nawafuata na huu Mrasia. Huu Mrasia ilikuwa akuje mwenye amejaribu kurudi nyuma apige risasi kuanzia na nani? Kuanzia na mimi. So ikawa tunaenda naye, tunaenda naye, si ile group ingine sisi tuko mbele, alafu tunawafuata after every 30 minutes hivyo. Sasa si ndo tunawakuja sasa. Ile group ya kwanza hata haikukaa, that was the first mission, haikukaa hata dakika nyingine, venye walifika tu hapo kidogo hivyo, language barrier, walianza kunyeshewa na madrone. Kuna hii drone inaitwa Baba Yaga, ilianza kuangusha magrenade bombs kwa kwao, ilianza kuangusha bomb kwao, ikawa na kwa redio naongea, nasikia wananiita Tara, tuko under attack. Nauliza nini, naona wanajeshi wako na yellow sellotape na wanatupiga marisasi na madrone zao pia zinakuja kwetu. Na mimi nikaambia komanda, komanda, group yetu iko under attack ya kwanza imeenda ya sita, wako under attack na wanajeshi wamefungwa na sellotape. Mmoja venye aliniambia, you motherfucker, aliambia au motherfucker, kwani wajui kenye imewaleta hapa, wapia wa fight back. Kwa ile harakati ya kufight back, kulikuwa na Russian soldier pia hapo hiyo area enye pia hawajuani. Sasa ikakuwa ni inter ile sasa ujui unapiga nani na ujui unapiga nani. Uniform yenye walitupatia ni different na wale Russian. Wale walipewa kitu kama inakuja green green hivi, yani yao inakaa ile dark green kidogo, na sisi tulipewa yenye inakuja brownish na kitu kama hiyo. I think nilishare na wewe hiyo nini, nilishare hiyo, yeah. So hapo the first group ilikufa within 1 to 2 minutes, enye one of them alikuwa my best friend, alikuwa anaitwa Buffalo from South Africa. Walikuwa na jamaa tena mwingine anaitwa Wisdom from South Africa. Walitupea, tulipewa, kila mtu alipewa code name. Ya, ukiwa kwa pale kwa front line, your real name hiyo unaacha, so unapewa code name. So wananiambia Tara, tuko under intense fire, mimi nimeshapigwa risasi ya kichwa na Wisdom pia amepigwa, we can't, we are dying. That was the last word the two waliniambia. Communication ikaenda off. Nikaambia komanda, tuma drone zetu zisaidie wale watu. Komanda akanambia stop fucking my brain, do you want also to go there? Kitu kama hiyo. Alikuwa anajua kizungu kidogo yeye. Akasema tayarisha group ya pili iende ikawasaidie. Sasa hii group ya pili during 30 minutes watoke mahali kwa wamekaa waende, au pia kuenda wakakufa, wakakufa. So moja pia si tunaenda sasa.
Sasa mjue bado nani? Bado sasa hapa hivi watu 12 washakufa. So bado mimi hapa na huyu Mrussia. So tukaenda tukafika mahali ka railway station. Kuna railway station Pokrovsk, alafu ukienda kuna railway station hapo hapo mbele. Railway station kwa video utaona mali nilikuwa navuka haraka haraka, nikaambia jamaa tukimbia haraka haraka. Ilipata kama watu wangu wote washauliwa hapo hivyo. So tukiwa tumeenda tukafika mahali, sasa wakaniambia, "Tara, wewe na huyu Mrussia endeni mkae mahali fulani, mungoje next mission, mungoje instruction." Niko tumekaa hapo hivyo, nikapata tumeingia kwa basement, nika building hivi, lakini tumeingia kwa basement, nikapata makomanda, ile is like a control center pale. So wana control, wakanisalimia, "Ah, Chorne, ah, ile Chorne black, ah, Chorne Nash, ah, Chorne Nash, huyu black ni wetu." Alafu Mrussia anasema, "Не знаю, не знаю, не знаю, нет понимаю, сказал CJ, ulizia komanda CJ." Saa ule komanda akapigiwa simu, ati we Chorne mwingine amefika hapa, black mwingine amefika hapa, huyu black akoaje? Akasema huo black achaneni naye hapo, русский чуть-чуть понимаю, huwa anasikia Russia kidogo, alafu pia anaweza tumika in case warafiki wengine wanakuja, anaweza saidia kutranslate. So naweza sema ni kama kibahati ya Mungu, hiyo mission ya kwanza yenye tulienda 30 kilo, hiyo 30 kilomita, hapo ndo nilibakia na huo Mrussia.
The rest.
The rest walikuwa wameshakufa wote, of which as we speak najua hadi each and every position yenye walikufia through Alpine Quest and through juu ukikula mahali ukifika unasema niko position fulani. So nilikuwa natumia hizo position kuzimark, mtu fulani radio yake imeenda off kwa hii area, mtu fulani radio yake imeenda off kwa hii area. So kufika pale tumekaa na wale au kwa hiyo control center, hiyo ni command center hivyo, kuna wako na hizi TV tu hapo wakicontrol drone, wakiangalia venye battlefield kunaendelea. So hapo hivyo ndani wanatumia Starlink, so tuna translate, naambia, "Hi, how are you?" Namwambia, "I'm fine," kitu kama hiyo. Oh, nikawa namuuliza, nilikuwa na Afrika wenzangu, hao Afrika wako wapi? Wanaambia, "Ah, divest, divest, wamekufa, divest, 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 yani wamekufa wote." So ndo nikuja kundua group yangu ya watu Afrika ni mimi ndo nabaki. Wale Cubans kumbe walikuwa wameenda wamejificha mahali walikuwa wameenda kujificha, walijificha, lakini juu ya language barrier wanapigiwa kwa redio, walikuwa wanaitwa, wanaitwa, they are not responding, hawa respond, wanaitwa, wanaitwa, hawa respond. So kwa hiyo harakati wale Russian soldier wakawaona language barrier, so ikawa wanajaribu kuongea, wale wakasema kuna pidaras. Pidaras ni kama enemy, tulikuwa tuna consider Ukrainian soldier kama pidaras, so akaona kuna enemy. Sasa wakasema hao ni ma enemy, wakaanza kunyeshewa, wakaanza kunyeshewa na marisasi ndani na hao watu wetu ja language barrier na uniform hazifanani, au wakanyeshewa risasi za mguu, za drone pia kuja ikawalipua. Baadaye watu wote pia wameenda. So you can imagine 14 people already dead. Unanipata? So tumebaki mimi na ule Mrussia, tunaongojea sasa walete watu wenye hawasikii nini, wanaongea tu English na ama au Afrika wakuje. So nikiwa nimekaa hapo, nikakaa hapo, nikakaa mwezi moja, nikakaa mwezi moja. Sasa umejua na kila day ikipita nashukuru Mungu, kila day ikipita nashukuru Mungu. Sasa UCJ mwenye alikuwa anaelewa Kizungu akakuja akatolewa, wakabadilisha komanda mwingine ruthless. Hakuwa anaelewa mimi nimepoteza watu wangu, juu ukipoteza watu wako unafuata kutolewa, unanipata? Unafaa kuwekwa hata au jamaa amepoteza watu wake, nenda imebaki. Ule Mrussia mwenye nilikuwa naye yeye akatolewa kwa hiyo group yangu, akapewa group ingine. Sasa yeye akapelekwa group ya kupeleka nini? Chakula, logistical support. Sasa mimi nikaambia ningoje hapo, ndaambiwa ndapewa information. Nikawa nimeongojea hapo. The next day nikaambiwa kesho unafaa kupeleka hii bag mahali fulani. Kupeleka bag mahali fulani, ilikuwa napeleka bag
Kwa frontline.
Kwa front line ile sasa mahali vita imechacha, mahali wale watu wangu walikufia. Waliniambia hicho utapeleka hapa, kuna wenye wako hapo mbele, unanipata?
Mimi si nimebeba bag, kila kitu vizuri, tumetoka tumeenda vizuri, nikapewa na jamaa fulani pia alikuwa anaitwa Haha from Dagestan. Tukaenda naye vizuri, tunatembea vizuri, naulizwa mko wapi? Sasa ikawa wani trust, wana trust tu mwingine ndo anaongeleshwa, anaulizwa kakaya Tochko uko wapi? Anasema niko location fulani, maybe Petnol chest, maybe chest Avosem, vitu kama hivyo. Alafu hiyo direction hizi ni baadaye ni juu nililearn Kirussian very fast.
Yes.
Yani nilikuwa under pressure, yani ni learn nijue ndio ni survive. So in between nili notice pia wanavuta sigara, wanatumia vitu kama hizo madawa kidogo kidogo ndio you are hype. So wakaniuliza una smoke cigarette? Nikamwambia eh, navuta sigara. So ikapia mimi nimeanza kuvuta sigara. Mimi sijavuta sigara by the way. Nimetoka from a background of Christianity kabisa. So nilianza kutumia sigara na some of the substance nilikuwa natumia ile kupunguza ile stress kiasi na kuadapt nao. So ikawa nachangamka nao, wakaanza kuona ah, huyu jamaa tuko na yeye, tuko sawa, tunaweza tumiwa mimi na yeye na watu wengine wanaongeza kama wawili watatu, tunaenda maybe mission, kitu kama hiyo. Tunaweza enda ku storm blindage, tunaenda ku storm hizo makopo kopo na hizo ma trenches hizo mamtaro kuchukua. So back to nikiwa napeleka chakula pale front, nimebeba bag yangu, tumeenda naye, tumeenda naye, hata kabla tufike drone ndo hizo, drone ndo hiyo, drone ilipiga Haha.
Huyu alikuwa na risasi
Mimi nilikuwa na bahati, nilifanya nini?
kukimbia from here to the side
Nilitoka juu nilikuwa niko mbele na yeye alikuwa nyuma yangu.
1 or 2 minutes unafaa kuwa ile.
So yeye ndo drone ilimfanya nini? Ilimkuta. Tulikuwa tuna distance, distance ni mna keep like 30 meters away from each. Yeye ndo ilimgonga ikamjeruhi back from side. Mimi nikapiga radio kule nyuma, najaribu kuongea kizungu wapi? Haha is injured, Haha is injured. So Haha Trista ndio ameumia, ndio ule mwenye wa kizungu bado anatafutwa, ule mwenye anakomanda anatafutwa. From radio nasema Tara, Tara, what is the problem? What is, nikamwambia mwenye nilikuja naye amepigwa na drone ameumia, hawezi tembea. Nikaambiwa hizo chakula fanya nini, wacha hapo, mpeleke mahali anaweza nini, mpatie first aid. Bro, mimi hata sijui first aid ya jeshi ni nini. Yaani naambiwa kuna shindano hapo inaitwa, hiyo shindano ni Nefa pump, ni ile mwanajeshi kama amemgeuka huku amedungwa, amepigwa risasi mguu ya right, unamdunga ya left haraka haraka, alafu unamfunga hiyo kidonda, unamfunga hiyo kidonda haraka haraka, unampatia first aid, recovery position, akirudi normal, alafu nasema sahii ako sawa, lakini hawezi tembea. Unaambia muevacuate, ni wewe ndio utamvuta kutoka hapo tu mahali anaweza kujiwa. Nikamtoa hapo nikampeleka hadi mahali anaweza kujiwa. Nikaambiwa sasa nirudi nifanye nini? Nipeleke ile bag. Sasa ikawa napeleka bag peke yangu, na ufai kuenda peke yako juu ni riski. Ukiwa peke yako, hata mwanajeshi kuona anaweza fikiria wewe ni adui, you are running. You are running, yani umetoroka, yani you are running, you don't know where to go. So in between unaweza pigwa na drone ama risasi inaweza kupiga juu, yani ile communication pia iko vizuri. So hapo yani ni kama kibati ya Mungu, nikaenda nikafikisha ile bag pale, nikapata kuna wanajeshi wengine pia pale wameumia, wengine wamekufa, yani body iko hapa, ingine iko pale, ingine imekufa pale, yani hapo. Alafu wale wanajeshi wanapigana pale pia, yani watu wamepigana hadi wanajeshi wamekonda, wengine waona chakula, yani nguvu inawaishia.
Hii ni front line.
Hiyo ni front line. Hapo hivyo tumefika sasa front line, Lesapok. Lesapok ni umeacha city kidogo, ume advance, yani ni tumetoka city, yani umeenda nje ya city.
Yes.
So hapo watu wamekufa bro, napata mtu anakulwa na umbwa huku kichwa imeshakulwa, yani mwili, mkono imekulwa. Unakutana na kiatu na mguu ya mtu kwa barabara pale, yani saa zingine unaenda unapata mtu alilipuliwa na drone, kifua tu peke yake ndio iko kwa bulletproof. Hii kiuno haiko, huku juu haiko, ni kifua peke yake ndio iko kwa bulletproof. Yani ilikuwa so traumatizing kabisa, but nikasema ndio ni survive, let me just nifanye whatever is there, yani ni comply tu na kila kitu. Nikapewa instruction, nikaambiwa ati huyu jamaa amepeleka chakula, kumaanisha huyu jamaa ako sawa. So waliona nimefika mahali watu wafikangi. Hiyo kwa barabara watu walikuwa wanalipuliwa. Wenye nakutana wamepeleka chakula wamepuliwa na bagi iko kando. Unanipata?
Alikuwa amebeba bag, unaona bag iko hapo, lakini amelipuliwa, vitu zimetapaka nje, Imemwagika, unaona maji na nini.
Chakula imemwagika.
Lakini tena instruction tulipewa, usiwahi kula kitu yoyote, hata kama ni maji ama chakula, juu ulikuwa unapata zingine zimekewa sumu, ndio ukikula unakufa.
Oh.
So nikaambiwa nirudi wapi? Pale kwa blindaji ile yenye iko hapo, iko tu hapo tu front, lakini iko like 5, like niseme like 3 kilometer away from front line. Maybe niseme like it's not that much far, maybe kitu kama 1.5, like 2 2.5 kilometer. So nikaambia nirudi. So narudi, lakini narudi mbio. Nikisikia naambia ukisikia sauti ya drone unajificha. Kutoka mahali nilikuwa hadi ufike mahali kuna ma blocks ni yani zile forest nimeshalipuliwa lipuliwa, yani hakuna matawi, hakuna mahali unajificha. Yani unatoroka toroka, ukienda kufika mahali ukiona kablindaji kashimo ukabi nini, unaingia ndani. Kuingia ndani unapata mtu alikufa hapo ndani, anaoza, amefura, mwingine hapo nje amelipuliwa, vitu kama hii. Yani ukiona yani pole pole tu, yani unakuja hivi ikafika, yani sasa nimeshaona mwili za watu hadi sasa ni yani sasa akili sasa imezoea. Nikajaribu nikang'ang'ana, nikafika kwa point yenye ni 706 by the way. Hiyo ndio point yenye hapo ndio ilikuwa inatumika kama kusupply machakula, logistics na grenades na marisasi, yani all ni kila kitu logistic hapo ndio frontline logistic ilikuwa hapo. So nikarudi hapo, nikaona wameni yani like walini receive na furaha sana. Zaibis, Zaibis, nikasema hey, great chorne Zaibis, yani chorne huyu ako sawa sana, so unaona ameenda karudi na watu tunatumanga wanalipuliwa kabla wafike. So wakaniambia, nikaulizia huo commander, "Everything okay?" Akanitranslatea, akaniambia they are saying that you have done a good job. Nikaona ah, I've done a good job juu nimepeleka nikarudi. So nikawa natumwa narudi, nabeba tank mine, nabeba hizo Cizic, nazipeleka narudi.
Sasa ndio machinery
sasa. Mimi ndio na yani napeleka narudi, napeleka narudi. Sometime kama kuna day nilipeleka kupeleka nikapata Ukraine walikuwa wameadvance wakafikia jeshi wetu, na ni moja huu jeshi moja Ukraine alikuwa amepiga watu wetu wanne, karibu watu wanne marisasi, walikuwa wameumia vibaya sana. Sasa hiyo day nikaambiwa ni join, inakuanga ukifika mahali and those people cannot fight, cannot, kama hawezi control situation, you join another group to repel that nini, repel that attack. Sio group nilijoin, nilipata wameshapigwa risasi, wameinjuri, yani karibu four Russian soldier wenzangu walikuwa wameshaumizwa kabisa. So ni mimi na jamaa fulani hapo anaitwa Babior na alikuwa Babior, mimi na mwingine nimesahau jina yake. So tukaambiwa we handle the situation. That was the first time naomba hata Mungu anisamee juu I know it, nilifanya kitu yenye I had to do it.
So today anahitaji matibabu ambapo anahitaji kwenda kufanyiwa x-ray, manake wakati aliweza kupigwa na ile drone bomb ambayo umeweza kusikia akiitaja, kuna vitu vingi ambavyo viliweza kubakia kwa mgongo wake. Jinsi unavyoona zile picha zinazopita, hivyo ndivyo mission yake ilikuwa. Kwa kweli aliweza kujituma kuweza kukomboa wenzake na kusaidia, lakini bila shaka vita vilikuwa vikali na hangeweza kusaidia wote, na bila shaka leo hii Mungu ameweza kumsaidia na akaweza kurudi. Bila shaka naweza taka atupe nambari yake ya simu kama uko na anything outside there, kama umeweza kutouchiwa na story yake. As usual, we say we listen, we hear, but we don't judge. Tumekuwa tukisaidia mademu wadogo sana kwenye hii story na vijana wetu tumekuwa tukiwasaidia. All the boys and girls on our stories usually huwa tunawasaidia. And today he need your hand, eh? Just anything that you have today manze, tuweze kumbless angalau aweze kurudisha maisha yake. Alright, so bro, nataka uweze kutupea nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Okay, namba ni 07 97 63 8580.
Rudia tena.
07 97 63 8580.
Majina inaleta?
Italeta Steven Omondi Owino.
Steven Omondi Owino.
Yeah.
Thank you, Steve. And mazee, una smile lakini mengi unapitia.
Ni ile navumilia tu.
Lazima maisha iendelee.
Lazima maisha iendelee.
Yeah. Mwanajeshi naweza sema saa hii tuliambiwa mwanajeshi lazima ajikaze, kitu kama hiyo.
Ume give up kwa life?
Hapana, mi siwezi sema nime give up, sija give up kwa life. Hata from utotoni kukuwa mwanajeshi ni kitu yenye nilikuwa nimetamani sana, even though sikuwa na, kuna zile vitu zilihitajika baada ya kumaliza form 4 hapo, kuna vitu mingi zilihitajika na hizo vitu sikuwa nayo kwa sababu ya pesa na nasema na wakati, kuna vitu mingi zilikuwa zinahitajika lakini hizo vitu sikuwa nazo.
It's okay.
Na bado naweza sema dream yangu kuwa mwanajeshi wa Kenya, kusaidia Kenya, kulinda Wakenya na kusaidia kushare skills zenye niko nazo na ile knowledge niko nayo. Kama nitapewa nafasi ni sawa, at least bado nda achieve ile dream yangu kuwa yenye nimekuwa tamani sana kuwa mwanajeshi wa Kenya. So sija give up na dream yangu kwa sababu najua mguu itakuwa sawa, itarudi normal nikipata matibabu vizuri, kila kitu na therapy kwa sawa. Juu saa zingine naweza kidogo kitu kilipuka nafikiria bado niko pale vita, ama saa zingine nikitembea hivi nikisikia sauti ya ndege ama kitu kiguruma kama drone, yani nastuka, yani kitu kama hiyo.
Ndege
Hata nikilala saa zingine huwa nakuwa na ile kustuka kidogo. So yani niseme baada ya muda kitu kama yani niseme tu mwezi 6 hivi, 3, 4, 5 months hivi ndakuwa sawa. Sahii naweza shukuru Mungu, si kama venye nilikuwa, yani sahii naweza shukuru Mungu at least yani na catch up vizuri, na recover, yani na recover vizuri, even though kuna serious concern na right side yangu yenye nafaa kuenda x-ray, niende nione kama naweza schedule for another surgery ya kuhakikisha that the lungs ziko poa, hizo damages za ndani zimekuwa treated vizuri na hiyo ribs ikuwa sawa.
ulikuwa. It's okay.
Nashukuru tu yani.
You will go back to your feet. Eh?
Yeah.
Asante sana bro Steve. Indeed, it has been amazing. Asante sana kuweza kuchukua muda wako na kuweza kuja kuketi hapa kukuelezea safari nzito ambayo uliweza kupitia ndani, alright? So thank you again. Umesema kwamba huja give up, you are ready to help more people. Ile knowledge yenye ulipata kule na skills zenye ulitoa kule, niko sure kwamba kuna mtu ambaye anakuwatch saizi, may it be a private sector, may it be a government sector, niko sure kwamba you've given out your number na ndio tumeweka kwa screen. Bila shaka people will be reaching out to you. Bro, tukimaliza, are you planning of any time from now kukuwa na bibi?
Currently saizi hata sina uwezo, bado niko na injury hapa na pale, so hiyo naweza sema maybe later, baadaye yani. Yeah, niko na uchungu ya maumivu ya mwili.
Yote tisa, watu wangu, inakuwa nzuri tena sana. Amekuwa ni Steve kwenye stori zetu. Jamani, tunapomaliza make sure kwamba una subscribe na like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Imekuwa so amazing watu wangu, nawapenda as we continue contributing and helping our brother. Jamani, nakutakia kila laheri to all fathers outside there. Jamani, ni mwezi wa Happy Fathers Month, na kama pia bado hujapata, bila shaka nakutakia kila laheri, wewe ni mwanaume kamili. Asanteni sana watu wangu. Tukutane kwenye next episode all the way from Russia, nasikia ni Moscow, tukiwa Nairobi, Kenya. Watu wangu, kwa heri.